Uhali gani mpendwa mtazamaji wa Temeke TV, karibu. Kama ilivyo kawaida yetu, sisi ni kukuletea taarifa na matukio mbalimbali yanayojiri katika halmashauri ya manispaa ya Temeke. Kuletea taarifa hii utakuwa nami mtangazaji wako Matthew Jonas. Mkuu wa wilaya ya Temeke Mheshimiwa Felix Lyaniva amefanya zoezi la ugawaji wa vitambulisho kwa wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu kama wamachinga wanaopatikana katika wilaya ya Temeke. Zoezi hilo limefanyika katika ofisi ya mtendaji wa kata ya Charambe na kuhudhuriwa na baadhi ya wafanyabiashara wadogo wadogo pamoja na mkurugenzi wa manispaa ya Temeke. Akizungumza baada ya kutoa vitambulisho hivyo, mkuu wa wilaya aliwasisitiza wamachinga hao kutotumika na wafanyabiashara wakubwa, kwani kwa kufanya hivyo wanakuwa wanakwepa kulipa kodi.
Zoezi hili tunalolifanya, dhamira ya dhati kabisa ya rais wetu wa Tanzania, dhamira yake ni kutaka wewe machinga akutoe kwenye huu umaskini ulionao, kesho uwe mfanyabiashara mkubwa. Amekushika mkono, anakuvusha ng'ambo ya pili kuhakikisha kwamba kule sasa utakuwa na biashara kubwa zaidi. Ninachowaombeni, naombeni sana mambo yafuatayo. La kwanza, naombeni ndugu zangu wafanyabiashara ndogo ndogo wa machinga muwe waaminifu. Naombeni sana uaminifu. Naombeni sana uzalendo. Msitumie vitambulisho hivi kukwepa kodi kwa namna yoyote ile. Mnakwepaje? Msije mnakwenda mkatumika na wafanyabiashara wakubwa, unachukua bidhaa kule kaulimali, utakuwa umekwepa kodi. Kumbukeni vitambulisho hivi tukivipata vitaisha, tunatengeneza vingine. Ni hela hii hii yatengeneza vingine tena ili wengine wapate. Na waahidi kama mkuu wenu wa wilaya, wote wa machinga wa wilaya hii ya Temeke mtapata.
Akizungumza baada ya kupokea kitambulisho hicho kwa niaba ya wafanyabiashara wenzake, Bwana Waziri alikuwa na haya ya kusema.
Kwa zoezi hili Mheshimiwa Rais alivyotufanyia, maana ni bahati ya pekee. Nchi nyingi wanasumbuliwa sana wafanyabiashara wadogo wadogo, wenzetu wanasumbuliwa sana, lakini sisi tumepewa bahati ya pekee. Hii ni bahati ya mtende kuota jangwani. Mheshimiwa ametuasa tusitumie vibaya vitambulisho hivi. Tunafahamu na yeye anafahamu, wako watu wanapewa mali na wafanyabiashara wakubwa ili waziuze mtaani kama wamachinga. Lakini hii nafasi hii haikuzuii wewe kupewa mali na mfanyabiashara mkubwa, isipokuwa kwa makubaliano na akupe risiti ya ule mzigo aliokupa. Hii ni biashara makubaliano. Huna mtaji, amekupa mtaji. Ule mtaji muwe na makubaliano, muwe na risiti ambayo inaonyesha wewe una nini, unalipa kodi. Wengine wanapewa tu biashara, wewe nenda kauze hapo nje. Kodi serikali wanakuwa hawapati. Sisi wa machinga biashara zetu tunazitegemea kutoka kwa wafanyabiashara wakubwa, tunazinunua kwao, tunakuja kuuza. Kwa hiyo kwa nafasi hii tuliopata ni mzuri sana. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais, aendelee kutupigania. Sisi ni wanyonge.
Wakati huo huo, mkurugenzi wa manispaa ya Temeke Bwana Lusubilo Mwakabibi amewakabidhi fomu baadhi ya wagombea walioteuliwa na vyama vyao vya siasa ili kugombea ubunge wa jimbo la Temeke. Uchaguzi wa jimbo hili umekuja baada ya aliyekuwa mbunge Bwana Abdalla Mtolea kujidhuru wadhifa huo. Akizungumza na waandishi wa habari baada ya kuwakabidhi wagombea fomu hizo, mkurugenzi amesema anataka uchaguzi uwe wa huru na haki na atachukua hatua kali kwa yeyote atakayekiuka taratibu.
Chukua nafasi hii kuwaambia nataka uchaguzi uwe huru na wa haki, na kama mnavyofahamu, hatuhitaji swala la matusi, hatuhitaji swala la kejeli katika uchaguzi huu, na yeyote atakayekiuka taratibu hizi, mimi kama msimamizi wa uchaguzi nitakufungia kushiriki kwenye kampeni mpaka uchaguzi utakapoisha. Ushiriki siku ya uchaguzi tu. Nina uwezo huo, nina mamlaka ya kukufungia usishiriki kampeni tena. Kwa hiyo kama wewe unafikiri ni hodari kwenye matusi, ni hodari kwenye kejeli za wenzako, wakejeli wenzako, kwenye mimi nikiwa msimamizi wa uchaguzi hapa halitakuwepo. Nilisimamia hivyo Buyungu na nitasimamia hivyo Temeke. Na nataka mimi nashukuru kwa sababu nyinyi watu mlioko mjini tofauti na vijijini. Sasa nitashangaa kama Lugha za matusi na kejeli zitajitokeza. Ndio kama zikijitokeza, nimewapa preamble, nimewapa mapema onyo, atakayefanya hivyo atasimamishwa uchaguzi, na kama ikiwezekana tutachukua hatua zingine zaidi, lakini kwa awali tutakusimamisha usifanye uchaguzi, kampeni mwanzo mwisho, ushiriki kwenye uchaguzi tu, kwa sababu jina lako litakuwa liko kwenye ballot paper. Utakutana na wapiga kura siku ya kupigia kura tu. Sasa tuone kama utashinda, kama wewe ujinadi sera zako, kwa sababu umeanza kwa matusi na kejeli. We need our country to be peace and this country is need development. We don't need matusi. Tunataka maendeleo, watu bishane siasa za maendeleo, watu wabishane kwa hoja. Wewe lete hoja zako za msingi. Kwa nini mimi nasema haki? Kwa nini unasema kingine kiko juu, kingine kinasema demokrasia? Hivyo tubishane kwa hoja, mubishane kwa hoja. Hata mimi nikizisikiliza, na kwenye kampeni zenu nitakuja. Kwenye kampeni zenu nitakuja, kila chama nitahudhuria, na sitasema nimekuja. Nitakuja mwenyewe personally, nitatuma watu wangu watume, nitafika kuwaeleza na kusikiliza kitu gani mnafanya. Na yote ambaye atakayekiuka hiki, wala sitahitaji, kwa sababu hata mimi nitakuwepo, na kila mkutano mtakaoufanya vijana wangu watarekodi mwanzo mpaka mwisho, kila chama. Nataka nimjue hilo mapema. Kila mkutano mtakaoona, mkiona kamera 10 zipo, mjue kwamba na ya mkurugenzi Temeke zipo. Kwa hiyo nataka mkutano huu na utaratibu huu uchaguzi huu uendeshwe kwa kufuata taratibu na sheria na kanuni. Kwa hiyo tunategemea kuanza leo, maana leo ndo tumeanza uchaguzi. Na mtu akisema uchaguzi tutaanza tarehe ngapi nitakayoitaja mwishoni, la, amechelewa. Kwa hiyo leo ndo tunaanza uchaguzi. Kwa maana kwamba maandalizi ya kuchukua fomu ni leo tarehe 14. Tarehe 20 ni kurejesha fomu na kuteua mteu, kutangaza kumteua. Mimi ndo natangaza kumteua yule ambaye ana qualify kuwa mgombea wa kata ya Temeke, kata ya Keko na jimbo la Temeke. Tarehe 20. Tarehe 21 kampeni zinaanza. Tarehe 21 kampeni inaanza, itamalizika tarehe 18 mwezi wa kwanza. Kwa hiyo watu mlikuwa mtaka leo Christmas ya mwaka huu watu wanakwenda wanakula ikiwa kwenye kampeni, Christmas box kwenye kampeni, tarehe 1 huko kwenye kampeni mpaka tarehe 18. 19 ngoma uwanjani. Referee inasubiri hapo. Na matokeo ya uchaguzi yataletwa hapa. Yakishapigwa huko kwenye kata, mtendaji wa kata wala hana shughuli nyingine ya kufanya na matokeo yale, yanakuja kwangu hapa. Yanatangaziwa kwangu hapa. Wapi nitawaelekeza wakati huo ukumbi gani utakuwa. Lakini kwa sasa itoshe kusema ya kwamba leo ni siku ya kwanza kuchukua fomu, na niwatakie ushindani mwema wa vyama vyenu, mshindane kwa hoja. Jipangeni, jimbo liko wazi. Kazi kwenu. Asanteni kwa kunisikiliza.
Mpendwa mtazamaji, nichukue fursa hii kukushukuru kwa kuchukua muda wako kuiangalia Temeke TV. Asante, ulikuwa nami Matthew Jonas.